الحمد لله العلي الأعلى، أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، فمنهم من ضل ومنهم من اهتدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. روى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إنما مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل أتى قوما فقال: يا قوم، إني رأيت الجيش بعيني وإني أنا النذير العريان، فالنجاة النجاة. فأطاعه طائفة من قومه فأدلجوا فانطلقوا على مهلهم فنجوا، وكذبت به طائفة منهم فأصبحوا مكانهم فصبحهم العدو فأهلكهم. فذلك مثل من أطاعني فاتبع ما جئت به، ومثل من عصاني وكذب ما جئت به من الحق. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni vile vile na yusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo tutaishi na hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kharajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi anaisimulia sahaba mtukufu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari. Anasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapiga mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine alikuwa anafundisha kwa njia ya mifano, na mifano huwa inayakaribisha maana yanaeleweka kwa namna iliyokuwa nyepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, hakika mfano wangu mimi na yale ambayo nimekuja nayo katika uongofu ni mfano wa mtu ambaye ata qauman, amewaendea watu, muhadhiran, hali ya kuwa anakusudia kuwatahadharisha na jambo la hatari mbele yao. Akawaambia, ya qaum, enyi watu wangu, hakika mimi nimeliona jeshi kwa macho yangu linakuja kukuvamieni.
Wa inni ana an-nadhirul uryan, na mimi kwenu nyinyi ni muonyaji, tena muonyaji ambaye uryan, niko uchi. Na ibara hii wanaitumia Waarabu katika maneno yao, an-nadhirul uryan ni muonyaji ambaye anawapa tahadhari ya hali ya juu mno watu. Wanasema Waarabu katika maneno yao kwamba anapokuja mtu kutahadharisha juu ya jambo fulani, ikafika wakati akavua nguo yake, akawa anaizungusha nguo yake wakati akizungumza, ni kuonyesha msisitizo wa jambo analolieleza. Kwa hiyo Mtume anatuambia katika hadithi hii, huyu bwana anawatahadharisha watu, anasema ana nadhirul uryan, mimi ni muonyaji aliyekuwa uchi. Fannajatun najah, jamani chukueni sababu za kuziokoa nafsi zenu, hali ni hatari. Aliposema maneno haya na kutangaza wito huu, kundi katika wale watu wakamsikiliza, wakazielewa nasaha zake, wakachukua tahadhari, wakaondoka mapema sana katika maeneo yao. Hata adui alipokuja walikuwa wamekwisha ondoka, wakasalimika na uvamizi wa adui. Lakini kundi la pili katika watu wale waliosikia maonyo hayo hawakujali, wakayaona ni maneno ya kawaida tu, hawakuzingatia uonyaji wake, wakabakia katika maeneo yao. Fasabbahumul adu, adui akawavamia mapema sana alfajiri, akawaangamiza na kuwateketeza. Baada ya kupiga mfano huu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, huu ndio mfano ambao wa yule atakayenitii katika yale niliyokuja nayo, na yule aliyeamua kuyakadhibisha yale niliyokuja nayo. Vile watakavyosalimika na kuokoka wale waliomsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nasaha zake na maonyo yake, vile watakavyosalimika na kuangamia. Kadhalika upande mwingine ni wale waliozisikia nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazichukulia ni za kawaida, hawakuzipa thamani yake. Vile walivyoangamia hao waliovamiwa na adui, ndivyo watakavyoangamia wale ambao ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umewafikia, wakausikia, wakayaona ni maneno ya kawaida, wakaendelea na mfumo na utaratibu wa maisha yao. Ndugu zangu katika iman, anatubainishia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii anna a'zama asbab alhalak, kwamba sababu ambayo ni kubwa miongoni mwa sababu za watu kuangamia, halakul fardi wal mujtama, uangamiaji wa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kuangamia kwa jamii nzima. Sababu kubwa ni kule kukhalifu maamrisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala katika surati An-Nur aya ya 63 anatuambia, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wachukue tahadhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wale wanaokwenda kinyume na amri, maelekezo, mafundisho, miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, antusibahum fitna, isije kuwasibu mitihani katika maisha yao, katika familia zao, katika biashara zao, katika maisha yao kwa ujumla. Antusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, au ikaja kuwasibu adhabu yenye kuumiza, ambayo hii itakuwa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya Allah yanayotuelekeza kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyazingatia maelekezo yake, maamrisho yake na makatazo yake, na kwamba yeyote atakayekwenda kinyume nayo ametengeneza sababu za maangamivu.
Amejitengenezea sababu za matatizo. Wama adrak, yawezekana matatizo unayoyapitia wewe kama wewe, kila mmoja katika sisi mmoja mmoja, lakini kadhalika matatizo tunayoyaona katika jamii, yawezekana ni ule ugonjwa tulionao wa kuwa mbali na maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukue tahadhari wale wanaokwenda kinyume na maamrisho ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, antusibahum fitna, isije kuwasibu fitna, mitihani katika dunia yao, au yusibahum adhabun alim, au ikaja kuwasibu adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika iman, almuslim annasihu li nafsihi, Muislam mwenye kuionea huruma nafsi yake, Muislam mwenye kutafuta salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaahu amrun min Allah wa amrun min ar-rasul sallallahu alayhi wasallam istajaba wamtathal. Muislamu anayejihurumia, anayeionea huruma nafsi yake na anataka salama na Allah, ni yule ambaye linapokuja agizo la Allah, inapokuja agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, istajaba wamtathal, anaitika maelekezo na anakuwa ni mwenye kutekeleza. Na hii ndiyo sifa ya waumini aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Ahzab aya ya 36, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'mina, haiwi, haitakikani kwa muumini mwanaume, wala mu'minatin, wala muumini mwanamke, haiwi, haitakikani kwa muumini wa kike na muumini wa kiume, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Allah na mtume wake wanapohukumu jambo, ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwao na wao wawe na khiari, bali wajibu wao ni sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii Mola wetu. Hii ndiyo sifa ya waumini. Ndugu zangu Waislamu, kullu man daa mahabbata Allah, yeyote mwenye kuwa na madai ya kumpenda Allah na madai ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walaysa ala tariqati rasulillah, hali ya kuwa hayupo katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fada'awatuhu kadhiba, madai yake ni ya uongo. Yeyote anayedai kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yuko kinyume na njia na mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, madai yake hayo yanakuwa ni ya uongo. Ndugu zangu Waislamu, kuzua katika dini manake kuacha maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tafsiri yake unakuwa na maelekezo yako mengine, unakuwa na utaratibu wako mwingine, na huo ndio unaitwa uzushi katika dini. Sasa jambo la kuzua katika dini, ndugu zangu, ni katika matendo yaliyokuwa machafu, ni katika amali zilizokuwa mbaya. Baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi mbaya inayofuata ni kuzua katika dini. Ndugu zangu Waislamu, katika madhara ya kuzua katika dini ni sababu ya kutokukubaliwa amali ya mtu. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatusimulia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda amali yoyote, ibada, jambo analifanya akitaraji kupata malipo kwa Allah, hali ya kuwa jambo hilo halina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo atarejeshewa mwenyewe, kwa maana halina malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuzua katika dini, bid'a ni mbaya kuliko maasiya na kuliko madhambi. Wanawazuoni wanatuambia kwa nini bid'a ni mbaya kuliko madhambi mengine, kuliko maasi mengine? Kwa sababu sahibul bid'a, yule mtu mwenye kuzua jambo katika dini na kulinasibisha na dini, anafanya akidhani anajikurubisha kwa Allah. Kwa hiyo haitarajiwi kwamba ataacha, anafanya akiamini anapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anayefanya madhambi, anayefanya maasi, anajua kwamba jambo hili analifanya ni haram, kwa hiyo ataliacha na atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni mwenye kutubu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika tauhidi na sunna. Allah jalla wa ala atujalie ni wale ambao wanaishi katika maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tunafahamu ya kwamba tupo katika mwaka mpya wa Hijiria. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa Muharram mwaka 1447. Huu ni mwaka mpya wa Kiislamu. Tuko ndani ya mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi wa Muharram, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua akautukuza. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah anaumba apendavyo na anachagua apendavyo. Kauchagua mwezi wa Muharram akaufanya ni mwezi bora. Lakini ndani ya mwezi wa Muharram pana masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ubora wake na thamani yake. Ndani ya mwezi wa Muharram pana siku inaitwa Yaumu Ashura, ambayo siku hii ni kesho biidhnillah, Yaumu Sabt, siku ya Jumamosi. Leo ni tarehe 9 ya mwezi Muharram na kesho ni tarehe 10 Yaumu Ashura. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia hutuba yangu napenda kutahadharisha na kutanabaisha kuhusiana na hii siku ya Ashura, siku ambayo Waislamu au watu wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo wameifanya yaumu Ashura yaumu farahin wa aklin wa shurbin kaannahu yaumu idin. Wameifanya ni siku ya kusherehekea, wakala vizuri, wakavaa vizuri, wakafurahi siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Hili ni kundi, na kundi hili wanafanya munkari uliokuwa mkubwa, wayatashabbahuna bil yahudi bifi'latihim hadhihi. Jambo hili au kitendo hiki cha kufanya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram ni siku ya kusherehekea na kufurahi ni matendo ya Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina aliwakuta Mayahudi wa Madina tarehe 10 ya mwezi wa Muharram wakifurahi na kusherehekea, wakala vizuri, wakavaa vizuri. Mtume akawauliza kuhusiana na jambo lao hili, wakamwambia hii ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa na watu wake na kumwangamiza Firauni na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sisi tuna haki na Musa zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi Waislamu wafuasi wake tufunge siku ya tarehe 10. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha fadhila na thamani ya kufunga siku hii ya tarehe 10. Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga ya Ashura ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah iwe ni kafara na msamaha wa madhambi ya mwaka uliopita. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo anavyotakiwa kufanya Muislamu mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kundi la pili, alladhina ja'alu yawma Ashura yawma huznin wa bukain wa darbi sudurihim wa khududihim wa dhuhurihim wa yawmu isalati ad-dima wa yawmu al-ishrak billah Wa kufrin billahi subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi sani'atu rafidha akhzahumullah. Kundi la pili kuhusiana na yaumu Ashura ni kundi ambalo wameifanya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram ni siku ya huzuni, ni siku ya maombolezi, ni siku ya kujipiga vifua na migongo yao na vitu vikali wakamwaga damu, bali wameifanya ni siku ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumkufuru. Kaifa dhalik? Haithu ghalaw fi ali baiti nabii sallallahu alayhi wasallam, wamefanya ghuluu, wamepetuka mipaka kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaifanya yaumu Ashura ni siku ya huzuni na maombolezo kwa sababu eti ya kifo cha mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio tunawaona mabarabarani wakiimba nyimbo za maombolezi, wakijipiga kwa vitu vyenye ncha kali na kumwaga damu, wakaifanya ni siku ya huzuni, wakaifanya ni siku ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu yad'una man la yud'a, wanawaomba na kurudi kwao wale ambao hawatakiwi kuombwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya kuomba, wanamshirikisha Allah katika ibada ya kuchinja, wanamshirikisha Allah katika ibada ya kuweka nadhiri, katika mambo ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Mambo haya sio katika dini ya Uislamu, mambo haya hayana dalili. Lau ingelikuwa ni kheri angetufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuondoka duniani ila dini imekamilika, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara katika hutuba zake akisisitiza na kutufundisha khairal hadi hadiyun nabii sallallahu alaihi wasallam, mwongozo ulio bora ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo mwingine usiokuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haufai wala hautambuliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislamu, chukua tahadhari, usiwe katika kundi la kwanza, kadhalika usiwe katika kundi la pili. Kundi la kwanza ni wale ambao wamejishabihisha na Mayahudi kwa kuifanya yaumu Ashura ni siku ya kufurahi na kusherehekea, ni siku ya kula vizuri na kuvaa vizuri. Kalla, hajatufundisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kundi la pili ni wale ambao wameifanya yaumu Ashura ni siku ya huzuni, ni siku ya kumkufuru na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hada Allah subhanahu wa ta'ala ahla sunna, Allah kawaongoza ahlu sunna wal jamaa katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ametufundisha nini tufanye yaumu Ashura, tufunge. Pale aliposema siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiyah, au kama qala alayhi salatu wasallam. Siku ya Ashura, funga ya siku ya Ashura, nataraji kwa Allah yule atakayefunga imanan wa ihtisaban, Allah atamsamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tuchukue tahadhari kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu sisi ni Waislamu, ni wafuasi wa Mtume, tutosheke na turidhike na mwongozo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wajibu wetu ni kutii na kufuata na sio vinginevyo. Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Allah anasema hivyo. Hatukumtuma mtume ila afuatwe na kutiiwa kwa agizo la Allah. Allah ndiyo katuagiza tumtii mtume, na maelekezo ya mtume ni kufunga, wala sio kusherehekea, wala sio kuomboleza. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tubaki na tuthibiti katika uongofu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.